Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Na nyota ya mbuzi, twende kwenye nyota ya mbuzi na tabia zake. Mwenye malengo, mipango na matarajio makubwa, ni mtatuaji wa matatizo kwa vitendo na mpangiliaji mzuri wa mambo, nikimaanisha ni mtendaji. Ni mwenye mipango na kufuatilia mipango yake yeye mwenyewe. Si mshirikishaji mzuri mpaka aombwe au asukumwe. Ni mpenzi mzuri na rafiki wa maisha. Pia ni mgumu kubadilika mno. Ni mbishi asiyekubali kushindwa kirahisi. Ni mfanyabiashara na ni mwajibikaji. Nyota ya mizani, twende sambamba kwenye nyota ya mizani. Usimamia haki na usawa. Anapenda sana urembo. Ni mpenzi wa muziki. Ni muwazi katika kuonyesha upendo. Ana ustadi wa kukabiliana na mambo ya kijamii. Anatoa mtazamo wake pale anapochokozwa au anapoguswa kihisia. Mpenda amani, mwenye mvuto wa kupendwa. Ni alama ya hewa. Mwenye nyota ya mizani anatumia muda mwingi katika kuleta usawa, haki na kusuluhisha migogoro. Hizi ndio tabia za watu wenye nyota ya mizani. Nyota ya mshale, mwanafalsafa na mkusanyaji wa habari, mwenye uwezo mkubwa kiakili, anapenda changamoto, ni mwenye nguvu ambazo mfanya mara zote aende mbele, mwenye kupenda uhuru, ni mpenzi mwenye mvuto na anapenda kumridhisha mpenzi wake, ni mtu wa watu, nikimaanisha ni rafiki, mwenye ari, hawana utulivu, waaminifu na wakweli, wanapenda safari. Kwa hiyo kama wewe nyota yako ni mshale, basi hizo ndio tabia zako ambazo zinakuzunguka kwenye nyota yako ya mshale. Na twende kwenye nyota ya nge. Anapenda mambo makubwa na maisha mazuri, mjasiriamali na mwenye uwezo wa kukabiliana na vizingiti vikubwa. Anapenda malumbano makali, wanatumia nguvu, ni wajasiri, wastahimilivu, washindani, wana uwezo, wachunguzi wa mambo, wasiri, ni mpenzi mzuri na mwenye tabia za umiliki, wanajitegemea, ni mwenye maamuzi. Hivyo basi kama wewe una nyota ya nge, hizo ndio tabia zako. Na twende kwenye nyota ya ndoo. Ni mbinafsi na asiyependa kufuata taratibu au sheria, wa kipekee, anayejitegemea na hupenda kuwa peke yake, mwenye huruma, muona mbali, mwenye ufahamu wa hali ya juu na mbunifu. Anafanya marafiki wa aina mbalimbali. Ana utu na mwenye kudai haki. Anapendwa na watu au anatengeneza urafiki kwa haraka zaidi. Anapenda sanaa, maisha na anasa. Unaweza ukaona tabia ya huyu mtu mwenye ndoo ni mwenye ufahamu wa hali ya juu, pia ni mbunifu na pia ni mbinafsi na asiyependa kufuata utaratibu au sheria. Ndio maana muda mwingine unaweza kukuta mtu unagombana naye kwa kitu kidogo, lakini anakuwa ni mbishi, kumbe huyu anakuwa ana nyota ya ndoo. Kwa hiyo kama ukishajua, basi wewe unaachana naye ili endelee na mambo yake, na ikiwezekana utamwambia mwenye nyota ya ndoo, samahani ndugu yangu. Hizo ni chachandu tu za kwenye nyota. Na mwenye nyota ya samaki na sifa zake na tabia zake, ni mkweli na mwenye hisia nzito, hana ubinafsi kabisa, ni mpenzi mwaminifu na rafiki, mpenda amani, ana huruma, mtu anayejitoa, watu wenye ndoto kubwa, wabunifu na pia wanaibu. Kwa hiyo kama ukimpata mpenzi ambaye mwenye nyota hii, basi wewe umelamba donge nono, kwa maana yeye ni mkweli na mwenye hisia nzito kabisa, pia hana ubinafsi, pia ni mpenzi mwaminifu. Yani unaweza ukapata safari labda hata ukasafiri zako, lakini ukamkuta akiwa bado yupo kwenye usalama mzuri kabisa, yani hakuna uhuni wowote ambao umefanyika hapo. Na pia ni mpenda amani, na pia ana huruma, anajitoa, wana ndoto, wabunifu na pia wana aibu. Kwa hiyo hii ni sifa ambayo ya mtu mwenye nyota ya samaki au watu wenye nyota ya samaki. Mpenzi mtazamaji wa Fadhaget, bado tunakupa elimu mbalimbali. Elimu hii ni ya unajimu ama kwa jina la kitaalamu astrolojia. Na twende kwenye nyota ya Simba. Kama alivyo Simba ni jasiri na mwenye usubutu, anapenda kuonekana na watu. Sanaa ni mojawapo ya maeneo ambayo anayamudu na ambayo yanamfanya afanikiwe. Wana maamuzi mazuri na ni waigizaji mahiri.
Ni wenye moyo wa kutoa na wenye upendo mkubwa. Ni viongozi wazuri na wenye nguvu, mwenye matumaini mazuri, mwenye kuheshimika, mshindani, mpangiliaji mzuri wa mambo ya kufanya na ni mwenye mvuto. Kwa hiyo kama wewe ambaye una nyota ya Simba, hizo ndio tabia zako ambazo kama Simba alizokuwa nazo, basi hivyo hivyo nawe pia unazo.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, presha, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.